Naam, tukiachana hayo mtazamaji, ni kwamba wakazi wa ukanda wa pwani wametakiwa kuchukua tahadhari kutokana na uwezekano wa upepo mkali na mafuriko kuanzia kesho kutokana na kimbunga nchini Tanzania.
Na watabiri wa hali ya hewa wametoa onyo la kipupwe kwa jina Jobo ambacho kinatarajiwa kutua pwani ya Tanzania kuanzia kesho.
Mamlaka ya bandari aidha imetoa onyo kwa watumizi wa bahari Hindi kwa waangalifu na kudhibiti meli zao.
Na mwanahabari wetu Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ni upepo mkali unaopita kwa kasi ya kilomita 240 hadi 320 kwa saa moja. Upepo huu unapopita mahali, huacha maafa mengi na uharibifu mkubwa wa majumba na mazingira. Ukanda wa pwani sasa umewekwa kwenye orodha ya maeneo yaliyoko kwenye hatari kubwa ya kushuhudia hali hiyo kuanzia hapo kesho. Upepo huo mkali unatarajiwa kushuhudiwa katika pwani kati ya tarehe 25 hadi 27 mwezi huu, maeneo ya Bahari Hindi.
Ndio eneo ambalo lina mawingu mazito.
Tayari nchini Tanzania, halmashauri ya hali ya hewa imetangaza hatari hiyo ya kimbunga kwa jina Jobo, na huku wote wanaoishi karibu na ufuo wa Bahari Hindi wakitakiwa kuondoka mara moja.
Kwa sasa hivi tayari katika maeneo ya mkoa wa Lindi, lakini pia na kisiwa cha Mafia, tayari kuna mawingu mazito ambayo yako katika maeneo hayo na mvua zimeanza kunyesha kidogo kidogo, lakini kadiri muda unavyokwenda kufikia jioni, tunategemea ongezeko kubwa la mvua katika kisiwa cha Mafia, lakini pia katika maeneo ya mkoa wa Lindi.
Mji wa Dar es Salaam pamoja na Mtwara inatarajiwa kushuhudia mvua kubwa usiku wa leo, suala ambalo halmashauri ya hali ya hewa Tanzania imetaja kama ishara ya kimbunga Jobo.
Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, tunatarajia kwamba kuanzia usiku leo kutakuwa na mvua kubwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam kwa sababu mkandamizo huu hafifu utakuwa umesogea na kuweza kupita kufika katika maeneo hayo. Lakini pia pamoja na Mtwara, unaona jinsi ambavyo mawingu haya yanasogea. Usiku wa leo pia maeneo ya Mtwara yataweza kupata mvua kubwa.
Hali hii ya kimbunga Jobo inatokana na presha ya kiwango cha chini kinachoshuhudiwa Bahari Hindi na kusababisha kipupwe katika pwani ya nchi jirani ya Tanzania, na huenda athari yake ikashuhudiwa humu nchini katika pwani ya Kenya. Taarifa kutoka mamlaka ya bandari nchini Kenya kwa meli na watumizi wa bandari hiyo imetoa tahadhari kwa meli zitakazotia nanga kuchukua tahadhari zaidi dhidi ya upepo huo mkali baharini. Taarifa hiyo pia ikiwataka wananchi kuchukua tahadhari na athari zinazoandamana na upepo mkali, mvua na hata mafuriko. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.